Na ujumbe wetu unasema mtini alioulaani Yesu. Sema tena, mtini alioulaani Yesu. Sema tena, mtini alioulaani Yesu. Haleluya. Okay, nitasoma andiko hili. Hata asubuhi yake walipotoka Bethania, aliona njaa. Akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipofikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa mtini. Okay, tunaruka hapo, tunaenda mstari wa 20 na 21. Inasema hivi: na asubuhi walipokuwa wakipita, waliona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini uliolaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwamini Mungu. Baba, ninakushukuru sababu wewe unaishi na unatawala. Ukuu wako ni mwema sana na matendo yako ni makuu. Unatenda yaliyo makuu kwa sababu wewe ni mwaminifu nawe ni mkuu, e Bwana. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa matendo yako, e Bwana. Tunapokwenda kujifunza ujumbe huu, ninakusihi kwa neema yako na mkono wako, e Bwana, uende pamoja nasi, uambatane pamoja nasi, tukakuone katika utukufu wako na wema wako. Asante kwa sababu utaanza pamoja na sisi, utamaliza pamoja na sisi, katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema amen. Hallelujah. Nibebeni ubao ule mlete hapa. Hallelujah. Sasa kuna vitu nataka tujifunze. Kubeba ubao tu watu wanaangalia tu. Hivi kwani mtu kubeba tu ubao na yenyewe ni tukio la kusema unamfuatilia? Eh? Hallelujah. Hallelujah. Nataka niende na wewe. Nimehisi kutumia ubao ili unielewe zaidi. Sikuwa na plani hiyo, lakini nasukumwa kufanya hivyo. Niwekee hapa. Nataka tufundishane vizuri uelewe. Weka hapo. Wewe chukua kamera. Kati anachukua. Joshua njoo. Njoo. So unaweza kuchora? Bwana pesa sana. Halo. Hata nachora utachukua. Sasa twende. Kwamba tunaona Yesu anazungumza, alikuwa anatoka mji mmoja kwenda mji mwingine. Sasa Biblia inatuambia hivi, Yesu akaona nini? Njaa. Nataka unifuatilie vizuri. Yesu akaona nini? Njaa. Yesu alipoona njaa, Biblia inasema aliona mti unaoitwa mtini. Ama kwa maana nyingine naweza nikakwambia aliona mti basi uite mti wa machungwa, labda kwa lugha ya leo, lakini mti uliokuwepo ni mti wa mtini. Yesu akawa na njaa. Ile njaa ilisababisha Yesu aende kwenye ule mtini. Kwa nini anaenda kwenye ule mtini? Kwa sababu alijua huu ni mtini. Ninapokwenda kwenye mtini kuna kitu kinaitwa matunda ambao nitapata niweze kula. Bwana pesa sana. Naomba unisikilize vizuri na utanielewa vizuri na Mungu atakusaidia. Narudia tena. Inasema hivi, hata asubuhi yake walipotoka Bethania aliona njaa. Tuanze kuangalia maana ya njaa. Njaa ni nini? Njaa ni nini? Njaa ni hali ya kukosa chakula kinachohitajiwa na mwili ili kujimudu.
Njaa ni hali ya kukosa chakula ama ni kuwa na uhitaji wa chakula ili mwili uweze kupata kujimudu. Hiyo ndio njaa. Kwa hiyo Yesu, kwa maana nyingine, kwa tafasiri ya njaa, alikuwa na uhitaji, aliona njaa. Kuna vitu nataka unifuatilie kwa umakini sana, alafu ukinielewa kwa umakini huo utakaokuwa nao ndio utanielewa vizuri. Bwana Kristo sana. Kamera hiyo nataka icheze na mifano hiyo, kwa sababu kuna wakati nitatoka. Nikitoka kwenye kamera unanifuatilia. Kwa hiyo wewe ubezi tu, wakati anachora huyo unaweza ukawa unachukua. Haleluya. Naomba unifuatilie vizuri, sawa? Biblia inasema hivi, hata asubuhi yake walipotoka Bethania aliona njaa. Haleluya. Aliona njaa. Asante. Aliona nini? Njaa. Alipotoka nini? Asubuhi. Akaona nini? Njaa. Bwana Kristo sana. Yesu njoo, wewe mwenyewe uliyechora. Wanafunzi wa Yesu mwe nyuma ya huyu Yesu. Fanya haraka twende na mfano huu. Biblia inasema walipotoka asubuhi, manake wingi, alikuwa na wanafunzi wake. Wakatoka ili waende wanapoelekea. Lakini Biblia inasema Yesu akaona njaa. Kwa maana nyingine walitembea umbali, ikafikia mahali Yesu anaona njaa. Lakini kama wote walitoka asubuhi, si ndio? Wakaanza safari, Biblia ingesema wakaona njaa, kwa sababu waliamka pamoja, wakaanza safari pamoja, kwamba waliona njaa. Ila Biblia inasema akaona njaa. Hilo jambo la kwanza anza kuliweka kichwani mwako, kwamba kwa nini Yesu aone njaa alafu wanafunzi wasione njaa, wakati walianza safari moja, waliamka pamoja na kuanza kwenda. Nataka nikufundishe kitu. Sasa Biblia inasema hivi, narudi kwenye andiko. Akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Akaona mtini wenye majani kwa mbali, akawa ameuona mtini ule una majani. Sikiliza, mti unaweza ukawa na majani lakini usiwe na matunda, ila Yesu aliona mtini wenye majani. Haleluya! Aliona mtini wenye majani. Haleluya! Kwa maana nyingine naweza sema hivi, Yesu aliona mtini huu. Haleluya! Mtini huu, chukulia haya ndio majani, kwamba mtini huu, jamani, anicholea hata akiweka majani, mimi niweke majani yangu nao yajua mwenyewe. Sawa? Chukulia haya ni majani, wewe chukulia tu ndio majani hivyo hivyo. Sawa? Yesu akauona mtini kwa mbali wenye majani. Kama unavyoweza kutoka nje hapo ukaona mti wenye majani, akaona mtini wenye majani, ila hakuona matunda, aliona mtini wenye majani. Biblia inasema aliuona kwa mbali. Nini Biblia inasema? Nataka nikupeleke hatua kwa hatua. Na alipoufikiria hakuona kitu ila majani. Na alipoufikiria, sikiliza, alipouona, kumbuka alikuwa na wanafunzi wake, akauona kwa mbali, lakini tendo la kwenda kwenye ule mti, manake alipoufikiria, Biblia inasema, inazungumza kwamba Yesu manake alienda akiwa mwenyewe. Sio, mnanielewa jamani? Kwa sababu nasema alipoufikiria, haisemi walipofika, ila alipoufikiria, alipofika eneo ambalo mti ule ulikuwepo. Kwa maana nyingine, wanafunzi aliwaacha mahali kwenye njia, akaenda kama yeye. Biblia inasemaje hapa alipofika? Inasema hivi, akaenda ili labda aone kitu juu Yake. Na ulipofikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa mtini. Biblia inasema hivi, alipokwenda hakuona kitu, mti haukuwa na matunda. Biblia imeeleza sababu ya mti kutokuwa na matunda, ila ulikuwa una kijani kwa sababu ukuwa wakati wake. Sinaeleweka? Haukuwa wakati wa ule mti kuzaa matunda, ila Yesu alienda apate matunda, ila mti haukuwa katika wakati wake. Swali la msingi nijiulize ama nikuulize. Kwa mfano, kuna miti mfano machungwa, kwa mfano maembe. Tunajua kwamba majira ya mti wa mwembe ili upate nini matunda yale ya miembe, manake tunajua ni mwezi fulani, mwezi fulani. Kwa mfano ni mwezi wangapi kwa maembe? Mwezi wa pili, wa kwanza. Kwa hiyo manake huu mtini uliokuwepo si kwamba kipindi kile walikuwa hawajui. Manake Wayahudi walikuwa wanajua majira ya mtini kuzaa ni ngapi, ama kuwa na matunda ni majira yapi. Wao walikuwa wanajua. Sasa tujiulize, kama majira yale kwa mujibu wa Biblia kwamba hayakuwa majira ya mtini kutoa matunda, Yesu alienda kufanya nini katika mtini ambao hauna matunda na anajua si majira yake? Na Yesu ni Bwana wa majira, anayetaka kufanya vitu kwa wakati, kwa majira. Kwa kuthibitishia hilo, kulikuwepo kuna harusi moja ya Kana. Ngoja tuiangalie hapa kidogo. Haleluya. Inasema hivi Yohana sura ya 2 na ule mstari wa 3. Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana ya mji wa Galilaya, naye mama Yesu alikuwa hapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mama Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mama akamwambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Yesu anamwambia hivi mama yake, wewe utaniuzi, sitaki utoke. Mimi napotoka hapo maana yake nakosa picha. Nataka nipate muunganiko kutoka kwenye kamera. Kwa hiyo hii kamera ifocus tu huku, usirudi huko. Ndio maana yangu. Haleluya. Sikiliza. Nikwambie kitu. Kwamba Yesu anamwambia mama yake hivi, muda wangu bado haujawadia. Maana kuna majira Mungu kuna majira ya Mungu kufanya kitu na kuna majira ya Yesu kufanya muujiza. Ila wakati mama yake na Yesu anaenda kwa Yesu, Yesu anamwambia muda wangu bado. So Yesu anajua swala la wakati. Kwa Yesu hata anapokwenda kwenye ule mtini anaelewa swala la wakati. Kwa nini Yesu aende kwenye mtini ule wakati si majira ya mtini kuwa na matunda? Kwa nini uende kwenye mti wa maembe wakati unajua si majira ya mti ule kuwa na matunda ya maembe? Kwa nini uende kwenye mgomba kutafuta ndizi wakati unajua si majira ya mgomba kuwa na nini? Na ndizi? Akawaacha wanafunzi wake. Kwa maana nyingine hata wanafunzi walimshangaa Yesu. Anauendeaje mtini wakati sio majira yake? Sio majira. Kwa nini Yesu anaenda kwenye mtini wakati si majira? Na Yesu anajua majira, kwamba jambo hili kwa majira haya ni sawa, kwa majira haya si sawa. Nini Yesu alikifanya? Sikiliza tusome. Biblia inasema hivi. Inasema hivi Biblia. Inasema hivi. Akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipofikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa mtini. Akajibu akauambia, si wakati wa mtini. Akajibu akauambia. Hivi jamani, mtini unaweza ukajibu? Yaani manake akajibu. Mtu anayejibu kulikuwa kuna mazungumzo. Haiwezekani ajibu kama hakuna mazungumzo yaliyozungumzwa. Ili ajibu manake kuna mazungumzo yaliyozungumzwa. Akajibu.
Jibu akauambia, anauambia mtini, hamwambii mwanadamu, anauambia mtini. Akajibu akauambia, anauambia nini? Anauambia mtini huu hapa. Unaweza ukasema Yesu hakuwa sawa, anazungumza na mti. Haleluya. Akamwambia nini? Ngoja nikuchukue taratibu. Akajibu akamwambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Hebu naomba msikie. Naomba uelewe vizuri. Hawa wanafunzi, Yesu akatoka akawaacha, akaenda mahali mtini ulipo, akaona hauna matunda, akauambia akisema, tangu leo mti huu mtu asile matunda kwenye huu mti. Biblia inasema hivi, wanafunzi wakasikia. Matamko ya Yesu aliyoyatamka yalipelekea wanafunzi wasikie alichokitamka. Lakini mwanzo alienda kama yeye, alipotamka walielewa nini alichokitamka. Biblia inasema wakasikia. Sasa nataka tujenge hoja vizuri na uelewe vizuri. Kuna kitu, kuna lugha ya picha. Mwandishi hapa ama kilichoandikwa hapa, na ndio maana wakati mwingine watu ama wanafunzi wenyewe hawakumuelewa Yesu. Hii tunaanza kuona ni lugha ya picha inayotumika. Haleluya. Na lugha hii ya picha imetumika kwa kitu kinachoitwa mtini. Lugha ya nini? Ya picha. Kwa sababu ukweli mtini hauwezi ukazungumza. Haleluya. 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 Umeanza kunielewa sasa? Kwa hiyo mwandishi hapa anazungumza ama tukio hili limeandikwa kwa lugha fulani ya picha. Na picha hii imekuja kwa ishu ya mtini. Lakini ukweli mtini huu kwa majira yake utazaa matunda, na ndio maana unaona huu mtini kwa majira yake umezaa matunda. Lakini huu mtini ulikuwa nje ya majira, haukuweza kuzaa. Sasa hapa mwandishi anazungumza kwa lugha ya picha. Sikiliza. Mtini hauwezi ukazungumza. Lakini Yesu alifanya mazungumzo. Na tunaona mazungumzo haya ni kitu kinaitwa mtini. Lakini uhalisia mtini hauwezi ukazungumza. Sasa nikwambie, hii ilikuwa ni lugha ya picha. Haleluya. Twende kwa namna nyingine tena. Maana yake kwenye maisha yetu, haleluya, kwenye maisha yetu mtini huu ninaweza nikautoa sasa mfano huu ni kama sasa Joshua leo ndio unakuwa mtini. Joshua ni nini? Ni mtini. Yesu anapita na wanafunzi wake. Tuongeze wanafunzi wengine, njoo hapa. Tulia sasa. Njoo. Yesu anapita na nini? Na wanafunzi wake. Anauona mtini ule pale. Anamuona Joshua, si mtini sasa. Tumehama kwenye mtini. Biblia inasema Yesu akawa na njaa. Lakini ukweli logic ikianza kuhoji hata wanafunzi, Biblia ingesema kwa pamoja alikuwa na njaa kwa sababu walianza safari pamoja. Hii haitupi maana ya njaa ya chakula. Haina maana kwamba Yesu alikuwa na njaa ya chakula kama njaa ya chakula ambayo wewe unaielewa. Lakini mbingu ina njaa ya kuhakikisha nafsi za watu zinaokolewa. Njaa iliyopo ni kuhakikisha kila anayefanyika kuwa mwanafunzi wa Kristo Awe na matunda ndani yake. Kwa hiyo Yesu anamuona Joshua ambaye mwandishi kwa lugha ya picha amemzungumzia kama mtini. Yesu anaenda kwa Joshua pale. Hebu njoo Yesu. Yesu alipofika kwa Joshua, Yesu naye anajipanga na Joshua. Anamwangalia Joshua, anaona Joshua hana matunda aliyoyazaa kwa ajili ya Bwana. Sijajua kama nazungumza na watu. Yesu anamwangalia Joshua, haoni matunda ambayo Joshua amemzalia Bwana, kwa sababu ufalme una haja sana kuzalia matunda. Na ndio maana Yesu manake aliuliza, na ndio maana anasema akajibu. Manake mtini uliulizwa, why, kwa nini hauna matunda? Manake Joshua aliulizwa, kwa nini hujazaa matunda? Kwenye maisha yetu sisi leo hii, Mungu anaangalia matunda. Na Mungu kuna watu wanaowauliza kwa nini ulizalii matunda? So manake alipomuuliza ule mtini ulijibu, Joshua alijibu, na ndipo ambapo ilipelekea Yesu atamke kwamba kuanzia leo ninatamka kamwe wewe si ni mtini, hakuna mtu atakayekula matunda juu yako. Hakuna kitakachofanyika juu yako na kikawa kina matokeo. Sasa tukienda mstari wa 20, Biblia inasema hivi. Ngoja nikuonyeshe. Twende taratibu mwana Mungu. Inasema hivi: na asubuhi walipokuwa wakipita, waliona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini uliolaani umenyauka. Yesu akamjibu akamwambia, mwamini Mungu. Petro anapita eneo lile lile, walipita eneo lile lile. Biblia inasema wanauona mtini ule umenyauka. Petro anamwambia, Rabi, mwalimu, mtini ule ulioulaani. Manake maneno aliyotoa Yesu, aliulaani ule mti, ule mti ukanyauka. Mwana Mungu, usipokuwa na matunda kwenye maisha yako, na matunda haya yanahusika na ufalme wa Mungu, utakuwa unatembea chini ya kongwa la laana. Kwa nini? Aliona hakuna matunda. Na ndivyo ilivyo maisha yetu tulio wengi. Mungu anapokuja kwako, usifikiri kwamba Mungu atembei na kuja kwako. Ukweli Mungu anafanya ziara kwenye maisha yetu, lakini Mungu anapofanya ziara kwenye maisha yetu haoni matunda ambayo tumemzalia. Tunapeleka mahitaji mengi, lakini Mungu akiangalia haoni matunda. Yesu akalaani. Walipokuwa wanarudi njia ile ile, wakaona mtini umenyauka. Kwenye maisha ya watu tulio wengi, yako mambo mengi yamenyauka. Rudi mkae. Unaweza kaenda kuchukua watu. Maisha ya watu wengi leo yamenyauka. Utayamwagilizia namna unavyoweza, lakini mtini hauwezi ukachipuka tena. Kwa nini? Ni mtini uliolaniwa. Yesu akaenda kwenye mtini akaukuta hauna matunda. Muulize jirani yako, unayo matunda kwa ajili ya ufalme wa Bwana? Sauti ndogo, hata kama usipoongea. Narudia tena, muulize jirani yako, unayo matunda kwa ajili ya ufalme wa Bwana? Mwambie Yesu anapozuru kwako anayakuta matunda. Akaulaani ule mti usiozaa matunda, akatamka, tangu leo, tangu leo. Hebu ashumu mtu ambaye ameanzisha biashara, alafu Bwana ameona hazai matunda, alafu Bwana atamke kwamba tangu leo, tangu leo biashara yako kamwe hautoweza fanikiwa. Manake Bwana atamke hilo. Huyu mtu ataombewa anavyoweza ombewa. Wahubiri wataruka sarakasi zote, Iwe wa kimataifa, iwe wa wapi, hakuna kitu kitachotokea. Kwa nini alisema tangu leo mti huu mtu asile matunda yake? Tangu leo biashara hii haitotoa faida kwenye maisha yako. Tangu leo uzao uliouzaa manake hautakuwa na faida kwenye maisha yako. Kuna watu waliozaa lakini wamezaa uzao ambao kimsingi kwa wakati mwingine naweza kusema ni uzao ambao unampa mateso, anajuta kana kwamba asingezaa. Wako watu ambao wameua wazazi wao, wako watu ambao wanapiga wazazi wao, wako watu ambao wanafanya matendo ya aibu, manake nyuma yake kuna kauli iliyotamkwa. Akasema tangu leo mtini huu kamwe usizae, mtini huu kamwe hakuna yote atakayekula matunda. Kwenye ile biashara, kwenye ile kazi, kwenye ile ajira, kwenye ile ndoa, inawezekana matunda usiyafaidi. Kwa nini? Kuna jambo ambalo limesimama kinyume na Bwana. Lakini leo niko mahali hapa nikutangazia kwamba Bwana ana haja na mtu mmoja ambaye anasema nataka nianze naye kwa upya, ili Bwana ayaondoe yote yanayozuia nisipate matokeo, nisipate matunda. Akaulani mti ule, mtini uliolaaniwa na Kristo Yesu. Unaweza ukawa unaishi leo ukawa ni sawa na mtini uliolaaniwa. Unafanya vitu haviendi, unatumia akili haviendi, utaruka sarakasi zote haviendi. Kwa nini? Ni mtini uliolaaniwa. Lakini Mungu anapoleta neno kama hili, kuna mtu aliyekusudiwa atoke pale alipo na aende hatua nyingine. Ninaona Mungu anakwenda kupeleka kwenye level nyingine, ukiamua tu uamuzi, ukiamini. Yesu akawaambia mkiamini itakuwa. Walisikia, wanafunzi walisikia. Sijajua wao walijifunza lini, na leo Bwana anakupa kusikia wewe. Sijaelewa hatua utakayochukua, imani yako utakayoielewa, ama imani yako ambayo itakuwepo juu ya neno hili ya kwamba mtini ulilaniwa. Na mimi na wewe leo inawezekana tukaishi maisha tukawa kama mtini uliolaniwa chini ya jua, lakini mimi nataka ukatae nami nikatae, hatutakuwa kama mtini ule, lakini tutatembea kwa neema ya Bwana ya mazidisho, tutazaa kwa ajili ya ufalme. Haleluya! Lazima umzalie Bwana matunda. Yesu anapokuja kwako ayakute matunda. Kuna mahali Mungu anazunguka kwenye maisha yetu kuangalia kama unaishi kwa faida. Yaani Mungu anataka kuona, yaani unaishi pia mbingu inanufaika na wewe kuwepo chini ya jua. Kwa sababu hata serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inampenda mwananchi ambaye pia inajua ana manufaa juu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndio maana ukikutwa na kesi yoyote, aidha unachenga jambo lolote ambalo wewe ni mwananchi wa nchi hii unatakiwa ulifanye, unashtakiwa na jamhuri. Kuna watu walioshtakiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuna watu walioshtakiwa na Jamhuri ya Mbinguni. Muulize jirani yako, umeshtakiwa na Jamhuri ya Mbinguni wewe? Na kuna watu ambao wamekwisha hukumiwa. Yaani Yesu akamalizana na mtini pale pale, akasema tangu leo mtini huu hautoliwa matunda kwako. Manake akamaliza pale pale kesi. Yaani sijaelewa kama Bwana amekwisha kutamka kitu kwako, lakini Mungu ni Mungu wa rehema. Tuko majira ya neema. Mungu anapoleta ufahamu wa neno kama hili, kuna mtu mmoja anatakiwa atengeneze ili atembee katika neema ya Mungu, manake laana iondoke na yale yote yaliyotamkwa kwenye maisha yako, maana yake anyoke, ukae sawa sawa. Yesu hakuona matunda. Kumbe Bwana asipoona matunda kwenye maisha yetu, kuna kesi. Ila Mungu anataka aone matunda kwenye maisha yako. Sema amen. Sema amen. Sema ndamzalia matunda. Sema ndamzalia matunda Bwana. Haleluya. Tunapozungumza habari ya kuona fursa, Bwana Mungu, wataona fursa watu ambao wanazaa matunda kwenye ufalme wa Bwana. Unajua leo kuna injili za watu kutiana moyo. Kuna injili ya watu hawataki kueleza ukweli. Ila nataka Siku 4 za kupewa uwezo wa kuona fursa. Manake fursa hii itakuja kwa mtu ambaye mbingu anaizalia matunda. Yesu anapokuja kwako anaona matunda, anaona matunda, anaona matunda, anaona matunda. Tunapozungumza kwamba ni mwaka wa kutambulishwa na Bwana, Mungu atakutambulisha ikiwa anaona matunda mbele zake. Shauti haleluya! Leo hata Mungu akiwatendea kitu watu wananyamaza, hawataki kushuhudia yale matunda ambayo Bwana amefanya. Mungu sio namna hiyo, hawezi akakutendea tena, atanyamaza. Huna shukrani. Kuna watu ambao hata Mungu akishawatendea jambo wanasahau, wanarudi nyuma, hawampi Mungu nafasi kwenye maisha yao. Lakini mwanzoni walimwahidi Bwana, nitafanya, Bwana nitatembea hivi. Lakini Yesu anapokuja anayaona matunda. Laana ni nini? Somo nasema mtini aliyoulaani Yesu. So laana ni nini? Jambo la kwanza ama maana ya kwanza ni ukosefu wa msamaha wa Mungu katika jambo fulani. Tunapozungumza laana, laana ni ukosefu wa msamaha wa Mungu katika jambo fulani. Hiyo ndiyo laana. Unaishi hauna msamaha kwenye eneo fulani, manake kuna laana inayotembea. Twende kitabu cha Mwanzo. Utanielewa. Utaelewa kile ambacho Mungu amekusudia, sio mimi ila Mungu. Neno hili ni la kwako, la kwangu. Mungu anapokupa ujumbe, wewe unakwenda kuhubiri, kabla hujapelekea wengine, unaanza kwanza kukuhubiri wewe. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 11. Biblia inasema hivi. Inasema hivi Biblia. Ngoja nisome. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofungua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Tutakwenda mpaka mstari wa 15. Mstari wa 12, utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiyekuwa na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila anionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga. Laana iliyotoka kwa Kaini ilikuwa kwamba mtu yeyote atakayemuona atampiga Kaini na kumuua. Lakini Kaini anaelewa, anaenda mbele za Mungu, anambia Mungu, adhabu uliyoitoa ni kubwa sana, mimi nitauawa. Nimekubali kwamba ardhi imelaaniwa kweli kwa ajili yangu, lakini Bwana, habari ya kuuawa, hebu naomba Bwana hapo. Manake Mungu akatoa msamaha kwa habari ya Kaini kuuawa, na ndio maana Mungu akasema hivi, yoyote atakayemuua Kaini manake atalipizwa mara saba. Mungu alitoa msamaha kwenye hilo eneo. Na ndio maana tunazungumza kwamba laana ni ukosefu wa msamaha. Manake Kaini alilaaniwa, yoyote atakayemwona atampiga. Ardhi akifanya chochote isipate matokeo, asipate matokeo. Sasa alipomwambia Mungu kwamba adhabu hii imekuwa kubwa, Mungu akarekebisha akasema yoyote atakayemuua Kaini atalipizwa mara saba. Manake Mungu aliondoa Kaini asiuawe, kisha akampiga chapa ili asiuawe. Ndio maana kumbe kuna watu waliopigwa chapa za kuuawa na kuna watu ambao wamepigwa chapa, haleluya, chapa za Kristo. Akampiga chapa ili asiuawe baada ya kusamehewa. Ndio maana nasema ni ukosefu wa msamaha wa Mungu katika jambo fulani, ni laana. Kwenye maisha yako kuna maeneo msamaha wa Mungu haupo kwenye hayo maeneo, Na hujawahi kuomba toba kwenye hayo maeneo, na hata kama ukiomba toba kwenye hayo maeneo bado unarudi kwenye yale yale maisha. Maanake kama unarudi kwenye yale yale maisha unatembea kwenye laana. Haleluya. Haleluya. Sijui kama tunaelewana. Ni ukosefu wa msamaha ndio maana ya laana. Sasa tunaangalia alilaaniwa Kaini, lakini Mungu akaamua kumsamehe kwamba asiuawe kwa kupigwa. Manake alikuwa apigwe auawe, akamsamehe, manake ile laana ya kuuawa ikaondoka. Haleluya. Haleluya. Tuangalie kitabu cha Wagalatia. Mungu amenisisitiza sana nifundishe watu. Kitabu cha Wagalatia sura ya 3 na mstari wa 10. Biblia inasema hivi: kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Narudia tena, kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Yaani ukiishi kwa matendo ya sheria, kwa mfano kipindi cha Musa, sheria mojawapo mtu alipokuwa kizini anapigwa mawe na kufa. Sasa ukiishi kwenye hii mtu